Na baada ya hapo sasa wote tukishashuhudia, si ndivyo? Kuna fomu tutaijaza hapa kukiri hicho ambacho kiko pale, sawa? Alafu tutaondoa umeme mpaka hapo sasa ili tatizo lililoko pale litakapokuwa limefanywa kazi. Kazi yenyewe inafanyika namna gani? Inafanyika kwa kulipa gharama zitakazoonekana zinatakiwa kulipwa kwa kile ambacho kimefanyika pale. Sawa? Bwana Juma, ukiwa huko, kwa sababu macho yetu sasa hayafiki vizuri, tunaomba utuambie unaona nini huko.
Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Joseph Bukelebe, mkazi wa kijiji cha Nkome, kata ya Nkome, wilaya ya Geita mkoani humo, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuchepusha umeme wa shirika la TANESCO Tanzania mkoa wa Geita. Akizungumzia tukio hilo, fundi kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Geita, Juma Charles, amesema hapo kabla mtuhumiwa alikuwa akilipia bili vizuri, ambapo matumizi yake yalikuwa ya kawaida, na baada ya kuona vile akaamua kuchukua uamuzi wa kuchepusha umeme na kuzuia malipo kwa njia ambayo ni kinyume cha sheria na kupelekea shirika la umeme kupata hasara kwa muda fulani.
Tumefika kwenye eneo hili linaloitwa Nkome, tunafanya ukaguzi wa mita. Tumebaini mteja mmoja hapa maeneo ya Nkome Center. Tumebaini kwamba mteja amechepusha umeme kwenye mita ya 3 phase, yani mita ya njia tatu. Mteja kachepusha umeme kwenye njia namba 1 na namba 3 kwa kuziunga moja kwa moja waya zinazotoka kwenye supply ya TANESCO na zile zinazoenda kwa mteja. Kwa kitendo kile kimsababishia hasara kampuni, kwa sababu njia hizo mbili, namba 1 na namba 3, haziwezi kusoma kiwango cha umeme unaotumika. Kwa hivyo mteja tumemsitishia huduma na atachukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwemo pamoja na kushtakiwa kwa makosa aliyoyafanya, lakini pia atahitajika kulipia gharama zote za umeme ambao ameutumia. Kwa kuwa tayari hii ni mita ya luku, ni mita ambayo maana yake kipindi ambacho alikuwa anafanya manunuzi vizuri, maana yake ndio kipindi ambacho mita ilikuwa inasoma njia zote tatu. Kwa hiyo kwa kutumia hicho kigezo cha kipindi ambacho mita ilikuwa inasoma vizuri, ndipo ambapo tutapata kupiga mahesabu ya umeme halisia ambao ameutumia.
Leo tuko hapa Nkome ambapo tuna mteja wetu anaitwa Bwana Joseph ambaye kimsingi leo tumemkuta amekiuka masharti na matumizi ya umeme kadri ya sheria yetu ya umeme inavyozungumza. Ndugu yetu huyu tumemkuta akitumia umeme nje ya utaratibu, kwa maana kwamba amejaribu kufanya kitendo cha uchepushaji wa umeme, kupitisha nje ya mfumo wa mita na kwenda kwenye matumizi, na kitendo hicho ni kinyume na taratibu na sheria zetu za umeme. Lakini tatizo lingine ambalo tumeliona hapa ni watu kuingia kwenye mifumo ya TANESCO na kufanya kazi bila kupitia TANESCO, kwa maana kwamba vitendo vilivyofanyika hapa vingeweza kuja kuleta hasara kubwa kwenye mifumo yetu, kwa sababu tukiangalia nature ya kazi ilivyokuwa imefanyika hapa haijazingatia viwango. Kwa mfano mita hii ambayo imehujumiwa hapa, tumekuta phase zake zimechanganywa, phase number 1 na phase number 3, kitu ambacho ni makosa, kwa sababu mfumo wa mita yenyewe inatakiwa kila phase ijitegemee, ihesabu vizuri, imkadirie mteja matumizi yake, na mwisho wa siku TANESCO iweze kurealize mapato yake. Kitu hicho kimevurugwa na kilikuwa hakifanyiki kama inavyotakiwa. Kwa hivyo kimsingi kabisa huu ni ukiukwaji wa sheria ambao pia ukiukwaji huo unapelekea serikali kukosa mapato yake halali ambayo ingeyapata endapo mteja huyu angekwenda sawasawa na maelekezo na matumizi sahihi ya umeme, kwamba anatumia umeme uliopimwa na unalipwa kiasi ambacho kimetumika. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, tukio lililofanyika hapa ni hujuma ambayo ina madhara makubwa kwenye mapato ya shirika lakini na serikali kwa ujumla.
Kiufupi tuko hapa kwenye tukio hili la shida ya umeme ambayo nafikiri imefanywa na mwananchi wa Nkome, na shida hii ameifanya nafikiri pasipo kujua kwamba anaweza akapata hasara hii. Lakini pia Kitendo alichokifanya ni kosa ya kuchipusha umeme, yani tuseme ni kosa la kuibia TANESCO ili kusudi yawezekana yeye apate unafuu katika biashara yake. Ili ni kweli ni kosa kisheria. Kwa hiyo tuko hapa nao maafisa wa usalama sekta ya TANESCO, lakini pia na maafisa wengine wa idara ya umeme. Kwa hiyo hili swala wataendelea kulifanyia uchunguzi na baadaye nafikiri taarifa zitatolewa na tutaona kwamba ni namna gani sasa labda adhabu na taratibu zingine zitafanyika dhidi ya mwananchi wetu kama kosa hilo limeonekana kisheria. Wito kwa wananchi wangu tuseme kwamba walitambue tu hili kwamba swala la umeme kujichukulia labda mamlaka ya kuweza kurekebisha masuala ya umeme ni hatari. Kwa hiyo waogope swala la umeme. Kama akiona kuna kasoro ya umeme ni vema akawaita wahusika, ofisi za TANESCO tunazo karibu katika mazingira yetu, ili kusudi kuja kuangalia ni nini kinafanyika.